Isaya anasema kwa ajili yetu mtoto ha. Isaya unasemaje? Mtoto. Isaya akamuona anatoa unabii. Sikiliza, angalia unabii. Anatoa unabii wa kitu kinachoitwa wakati timilifu. Oh, sijui kuna mtu ananisoma hapo. Anatoa unabii wa mambo yajayo, lakini anayaeleza mambo yajayo kuwa yamekwisha kufanya nini? Maana yake Mungu hafanyi kesho. Mungu waga alishagafanya huko nyuma, kule anaenda kuthibitisha. Ndio maana Mungu huwaga anauona mwanzo kutokea mwisho. Isaya anasema kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, yani amekwisha, yani hatazaliwa, amekwisha. Anamwelezea aina ya mtoto aliyezaliwa. Anasema huyo mtoto sasa, jamani, uweza wa kifalme utakuwa. Zaliwa kwanza ili upewe future. Haupewi future kabla hujazaliwa. Sijui kuna mtu ananielewa hapa. Anasema na uweza wa kifalme, halafu ataitwa. Ameshazaliwa ila ataitwa. Kilichozaliwa ndio kinaitwaga. Mtoto yuko tumboni, we Magdalena, we Magdalena. Haya, anatokea Perpetua, anatokea Paulo mtumishi wa Mungu. Unafanyaje? Ya, tulikuwa tunategemea sana, lakini kazi ya Mungu haina makosa, tunampokea tu hivyo hivyo. Tulia, acha kutajataja ovyo, ngoja kitoke, halafu tusema nini? Hata malaika mwenyewe ana akili, anaambia Maria, msikilize, utachukua mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, ili nisije nikajichanganya. Tuko sawa? Sije mambo yakabadilika, maana Bwana sije atakayetoka sasa utamuita, sio muite, uta, sio hivi. Mnaelewa nyinyi Kiswahili? Muite fulani, mtumishi wa Mungu utamuita, manake baadaye, baada ya yeye kuzaliwa utafanya nini? Utamuita. Sasa manabii wote Biblia inasema walitazamia siku kama hii. Katika Luka sura ile ya 26 kuna watu wanaenda, kuna watu wawili wale, watu gani wale wanazungumzia habari za Yesu, eh? Wanaitwa watu wa Emmaus, eh? Wanasikitika, eh? Ah, jamani mtu wetu huyu, jamani, jamani walivyomtenda. Yesu akatokea. Alafu wanamshangaa, wewe hujui, haujui yaliyotokea. Wewe ni mgeni na yaliyotokea hapa Yerusalemu, wewe hujui walichomfanyia yule. Wanamuuliza ambayo ndio wamefanyiwa, ila hawafanyi nini? Wanaongea kiwakilishi wakati nao ni yuko pale pale. Akasema mtulieni, acheni ujinga. Na aliwaambia acheni ujinga. Nyinyi wajinga hivi. Yesu alikuwa anamuonea mtu huruma. Anambia hivi hamjui? Biblia inasema kwa dakika chache akawafunulia maandiko. Unasikia? Akaeleza kutokea Torati, manabii na nini, kwamba hayo yote yalikuwa yanasema about me. Sasa mwenyewe ndio mimi. Alafu Biblia inasema macho yao yakafuona nini? Wakaondoka kwenye kuona kiwakilishi, wakaona nomino. Sika naongea na watu hapa. Ningekuwa wewe ningepiga na makofi kwa Yesu. Shule nzuri hiyo. Wakati manabii, Musa naye ni nabii, tunakubali? Tunakubaliana? Okay.
Musa wakati anaelezea usiue, usiibe, usizini, usimtamani mke wa jirani yako, usiwe na miungu mingine, tukionyesha kwamba Yesu alipokuja, hicho kilikuwa ni kiwakilishi. Yesu anapokuja anasema mmesikia, usiue. Sasa mimi nakwambia, mimi unasikia, tulisema hiyo. Yaani mtu anapofika anakwambia wewe, huyu kakwambiaje? Usiue, si ndio? Si huyu kakwambia? Sasa achana nayo. Mimi nakwambia. Achana, mweke pembeni. Mimi nafanya nini? Yaani saa ile tu umemkasirikia mtu. Umenisikia? Mimi sasa ndo nayekwambia. Saa ile unapomkasirikia mtu, umefanya nini? Umeshamuua wapi? Moyoni mwako. Usiue. Sasa na nilikwambia mamlaka ya mtu, nakwambia eti kwa mfano Rais wa Jamhuri ya Muungano anazungumza, anasema kuanzia kesho ni Eid al-Fitr. Alafu mimi nasimama na mimi kwenye vyombo vya habari, mimi ambaye sijulikani. Sawa? Mheshimiwa Rais amesema kesho ni Eid al-Fitr. Mimi nasema Eid itakwenda siku ya Jumanne. Watanifanya kitu kibaya. Kwa sababu aliyetangaza kwanza ni mwenye mamlaka. Sasa inahitajika mamlaka kubwa kuliko ile ya kwanza kutengua hicho kitu. Tuko sawa? Inahitajika mamlaka kubwa zaidi kutengua. Maana yake sasa Yesu anamwambia, si mlisikia? Si Musa aliwaambieni? Si ni Musa, si ndio aliwaambia? Msiue, si ndio Musa aliwaambia jino kwa jino? Mimi nawaambieni, ombeeni adui zenu. Mimi nafanya nini? Nawaambieni, ombeeni nini? Adui zenu. Mimi hapa manake nina mamlaka kuu kuliko ile ya Musa aliyokuwa anaisema, kwa sababu Musa alikuwa akisema habari zangu, sasa mimi nimekuja mwenyewe. Si ndio maana kijamaa siku moja kimeenda hekaluni, pa pa pa. Dogo simama, una nini? Utupe neno. Wazee wana ndevu mpaka hapa. Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana Bwana amenitia mafuta. Naam, wazee wanashika ndevu. Alafu kadogo kakachukua ile Tora ilikuwa inasoma, unafunika kwanza, sawa, unafunika. Alafu dogo anatoa ile tap tap ili aanze kuelezea. Sasa kijana mtoto wa mlanda mbao yule. Yusufu babake yuko. Yusufu upo? Nipo jamani, nipo. Mariamu yuko uwanda wa nyuma. Unajua wanawake walikuwa wanakaa huko chobingo kidogo. Anasema, ni nini? Anasema maneno haya leo hii yametimia masikioni mwenu. Ama wazee, anakufuru. Afande simama, chukua. Dogo akaona hapa Goligota sitafika. Hawataki kuambiwa kwamba muhusika mkuu kafika. Mmesikia habari zake, sasa leo yametimia. Kwa hiyo inamaanisha wewe ndio mwenyewe. Ndio, hawataki. Sasa twende Warumi yetu jamani. Mnaonaje twende Warumi yetu 8 sasa? Au tuendelee? Umeelewa sasa? Hiyo ndio summary ya Torati na sheria. Kwa sheria ni ya Mungu, lakini inamuelezea anayekuja. Tuko sawa? Ndio nimekupa andiko lina. Biblia inasema wazee wetu walitamani. Wakati Yesu amezaliwa, kuna mzee mmoja alikuwaga hekaluni. Nani yule anaitwa? Alipofika akasema, naam. Macho yangu yamemuona. Macho yangu yameona kitu halisi. Manabii walitabiri, kina Musa walisema, majaji walisema, lakini leo macho yangu yameona. Bwana, nipumzishe mwenzio niondoke. Yatosha, nisiendelee kuishi, sije nikaharibu. Nimeshamuona. Basi akafa. Ukiomba unapewa, sawa? Baki alikuwa anaomba wakati anachokiomba chenyewe kiko mkononi. Anafikia anaomba juu, kumbe mwenyewe yuko sasa. Wewe usinichukulie poa, mimi sio mtoto. Nakusikiliza.
Unataka kufa? Haya, nirudishe kwa mamangu. Kufa. Sasa basi, hakuna hukumu ya adhabu yao walio katika Kristo Yesu. Hapa kuna watu wanadhani eti akiokoka hakuna adhabu. Nisikilize vizuri. Kwa hiyo mtu anafanya dhambi akitegemea hakuna. Warumi 6:23 tulisoma inasema mshahara wa dhambi ni nini? Sasa kwa sababu dhambi inatoa mauti, lakini Kristo anapokuja ndani ya mtu anaivunja dhambi, anaondoa dhambi. Sasa basi, kile kilichokuwa kinatakiwa kimpe hukumu huyo mtu hakipo tena. Kwa hiyo ndio sasa anasema sasa basi hakuna hukumu kwa walio wapi? Walio katika Kristo Yesu. Tuko sawa? Wale walio ndani ya Kristo Yesu hawana nini? Si kwa sababu hawatendi dhambi. Ni kwa sababu dhambi inapaswa kuwa imekufa kwenye maisha yao. Dhambi inapaswa kuwa dead, iwe imekufa kwenye maisha yao. Na kitu alichokikomesha Yesu msalabani, huwa nawaambia hakusema yamekwisha. Hakusema hivyo. Alisema imekwisha. Sio yamekwisha. Hakusema. Au hakusema amekwisha. Hakusema. Tungejua shetani amekwisha. Hakusema. Hakusema wamekwisha. Tungejua vibwengo vinyamkela jamani wame. Alisema ime nini? Kazi, si ndio? Kazi ya nini? Ya kuiua dhambi. Sababu Biblia inasema alifanyika laana, alifanyika dhambi. Hakufanyika kuwa mtenda dhambi. Kuna tofauti hapo. Kuna kufanyika kuwa mtenda dhambi. Yeye alifanyika kuwa dhambi. Yaani ile dhambi ya ulimwengu ilikuwa juu yake. Sawa? Ikapigiliwa huku, ikapigiliwa huku. Anawakilisha matokeo ya dhambi kote. Kulia, dhambi ilikuwa na mamlaka. Kushoto, dhambi ilikuwa na heshima. Dhambi ilikuwa inatesa, ina oppress watu. Huku miguu ilikuwa ina oppress watu, Inakandamiza watu, si ni sawa? Dhambi ilikuwa imeshika ufahamu wa watu. Anasema sasa nimemaliza, dhambi imekufa. Mnavyoniona mimi hapa, dhambi hamuna tena, haina nguvu tena. Lakini ili kila amwaminie asipotee. Nguvu ya dhambi inaisha kwa yule mwenye imani. Hello. Nguvu ya dhambi inaisha kwa mtu mwenye nini? Asiye na imani. Kwanza tayari hiyo ndio dhambi ya kwanza. Mbinguni kule unadhani watu wanaopewa taji ni watu wa aina gani? Ha? Mbinguni hatuendi kwa sababu ya nani? Ya kuja kanisani. Mbinguni ni imani ndio inakupeleka. Mwana wa Adamu akija ataiona imani, ataiona imani, ataiona imani, ataiona huduma, ataona utume, ataona uchungaji, ataona wana maombi, ataona wana kwaya, ataona wana praise team, ataona wainjilisti. No, ataona imani, kwa sababu pasipo imani haiwezekani kumpendeza nani? Mungu. Sasa basi, mtu akiwa ndani ya Kristo, hukumu ile ambayo Kristo alishaihukumu msalabani. Kristo alichokuwa anakifanya pale msalabani, alikuwa anahukumu dhambi. Alikuwa anafanya nini? Anaihukumu dhambi. Mtu akiwa ndani ya Kristo, ile hukumu haimuhusu, kwa sababu tayari dhambi ilishafanya nini jameni? Ilishahukumiwa. Sijui mnanielewa? Angalia, kwa sababu gani? Kwa sababu sheria ya Roho, sikiliza sasa. Sheria ya Roho. Ndio maana watu wanasema hatuko chini ya sheria. Kuna sheria inaitwa sheria ya nini? Sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru, ya uzima uliokuwa katika Kristo nani? Sasa sikiliza, sikiliza hichi kipande ukielewe vizuri. Sikiliza hichi kipande.
Hichi kipande ukielewe vizuri. Sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru. Maana yake ni nini? Wakati Yesu amepigwa, anasema imefanya nini? Utaona pale mbele anachokwambia. Ngoja twende pale mbele ili uelewe vizuri. Anasema maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile vilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili. Unasikia? Anaanza kuelezea namna alivyokuja kushughulikia ile hukumu ya dhambi. Tuko sawa? Mungu kwa kumtuma mwanawe katika namna ya mwili, kwa sababu dhambi ina attack mwili. Sema amina. Dhambi ina attack mwili. Hiyo ndio point unataka uondoke nayo mchana wa leo. Dhambi ina attack mwili. Naomba watu wanne hapa, geukieni kule. Tawapa majina mazito mazito, kaeni hapa. Okay. Tuko sawa? Twende vizuri jamani, tuseme amina. Si umwangalie mwenzako, mwambie acha kutia huruma, sikiliza neno la Bwana. Na ukiona, mwambie ukiona unalala wewe bado unakaribia kufa. Angalia, huyu ni roho, sema amina. Wewe ni roho. Ehe. Huyu ni nafsi, sema amina. Wewe ni nafsi. Huyu ndio mwili wenyewe, sema amina. Au tugeuze mwili bwana. Huyu ndio mwili wenyewe, sawa? Amina. Huyu ndio roho wa Mungu. Huyu ndio roho wa Mungu. Tuko sawa? Hii ni roho ya mwanadamu, nafsi ya mwanadamu, mwili wa mwanadamu, na huyu ni roho wa Mungu. Sasa weka roho wa Mungu, sawa? Sio na haraka. Kikawaida mpango wa Mungu alivyokuwa ameanza mwanzoni, alikuwa anataka huyu roho ampe maelekezo nafsi. Mnanisikia? Ampe maelekezo nani? Kwa sababu kwenye nafsi kuna vitu vitatu. Kuna maamuzi, kuna hisia, kuna mawazo. Tuko sawa? Mmenielewa hapa? Na kuna kitu kinaitwa mind. Mind ni nini? Ufahamu. Uko kwenye nini? Manake mwanadamu hajakamilika bila hii, na hana uhai bila hii nafsi, lakini lazima apewe uhai na nini? Na roho. Tuko sawa? Manake source, chanzo cha information, chanzo cha taarifa za nafsi zilikuwa ziwe kutoka kwa nani? Kwa roho. Tuko sawa? Alafu huyu nafsi sasa auambie mwili kufanya yale ambayo roho anayataka mwili ufanye nini? Tuko sawa? Tuko sawa? Badala yake, shusheni mikono. Badala yake mwili ukaanza kumwambia nafsi, utakufa wewe, huna maana, hovyo kabisa, huna akili wewe, magonjwa ya kwako na nini. Sasa nafsi kwa sababu yenyewe inataka kusikiliza kutoka kwenye source, lazima nafsi ijazwe ndiyo ifanye kazi. Sio, mnanielewa jamani? Mtu humtoka yaliyoujaza nini? Okay. Sasa lazima huyu awe na information. Information ya huyu bwana ndio itadetermine, itaelezea ama afanye ya mwilini au afanye ya rohoni. Kuna mtu ananipata? Nataka niende taratibu ili unielewe. Maelezo, information, taarifa alizonazo huyu nafsi ndio zitaamua afanye ya mwilini au afanye ya. Tuko sawa? Sasa kwa sababu huyu amechukua taarifa kutoka huku, hizi taarifa ni za nini? Sema kwa nguvu, hizi taarifa ni za nini? Very good. Hizi taarifa ni za mwili. Anajaribu kuzipeleka wapi? Roho inasema no, mimi sio. Biblia inasema tangia hapo huyu na huyu bwana ni maadui. Tuko sawa?
Huyu anapambana na huyu. Pambaneni, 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 pambaneni. Wapambane, anayeweza kumshinda yule ndio aje awekeze maarifa. Sawa? Mara ghafla mwili umemshinda yule jamaa. Mwili njoo, mwili njoo, mwili njoo, mwachie. Hey, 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 hey. Unamng'ang'ania huyo, tayari anamwekezea nini? Roho inasema hapana. Roho inasema hapana. Wewe bwana hutakiwi kuwa na hayo mambo. Umenisikia? Hutakiwi kuwa na hayo mambo. Usiibe, usiibe. Ule muongo, muongo, usiibe. Ndio sheria sasa. Usiue, usiue, ile anakudanganya kwamba umeua. Huyu anakuletea sononeko kidogo. Ndio nishaua hivyo. Yaani da, shetani bwana, ndio nishaua hivyo. Yaani kana kwamba ni kitu cha kawaida. Huyu anasikitika kwa sababu huyu anaanza kupingana na huyu. Na Biblia inasema hawawezi kuja kupatana hata siku. Wana uadui wa kudumu kwa sababu huyu taarifa alizonazo ni sura na mfano wa nani? Huyu taarifa alizonazo ni sura na mfano wa shetani. Hii nafsi Mungu aliumba ili iwe hai, inahitaji sura na mfano wa nani? Wa Mungu. Maarifa, taarifa zinazotokana na nini? Na Mungu. Sasa zimekuja taarifa zinazoleta mauti kwenye nafsi, na mauti haiko mwilini, mauti inaanzia kwenye nafsi kwenda wapi? Tuko sawa? Tuko sawa? Na ndio maana sasa sikiliza, shetani anapoanza kuja kukudhuru wewe, haanzii hapa kwa taarifa yako, anaanzia hapa. Tuko sawa? Anaanzia hapa. Wale wanaofuatilia Ayubu, semeni amina. Anaanzia hapa kwa mwili. Tuko sawa? Huu mwili, kwa sababu mwili unaumia, sawa? Mwili unapata maumivu, mwili unapata shida, sawa? Haya yote mwili unayoyapitia, mwisho wa siku kuna jambo linatokea. Tuko sawa? Unaamua huu mwili sasa unampelekea hisia zake nani? Nafsi. Nafsi inasinyaa, inakonda, inasema oh, Mungu hayuko tena. Roho inasema si kweli, Mungu yupo. Kwa sababu huyu ana nguvu, kwa sababu huyu ndio amemjaza taarifa. Na hiyo ndio ujue umuhimu wa taarifa unayoipokea. Na ndio maana sio kila neno la Mungu linakufaa wewe. Halo, halo. Na ndio maana sio kila kanisa pia linakufaa wewe. Na ndio maana sio kila ujumbe ni wa kwako. Unaleta nini kwenye nafsi? That's what matters. Sasa sikiliza. Huyu anasema sheria, anaanza kujitahidi. Anamnong'oneza kidogo, usiue. Huyu bwana anaanza kweli, leo siui, leo siui, leo siui, leo najitahidi kabisa, najitahidi kabisa baba, najitahidi leo siui, siui mtu. Huyu jamaa anaambia, huyu sio, subiri. Anakutana na mtu, sura imekunjamana, titi titi, huyu naye ka shetani. Mwili anachekelea. Sasa umeua hujaua? Huyu anamwambia hapana, usiue. Huyu bwana anajitahidi sasa. Mwili, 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 mwili sasa, angalia, mwili sasa unajitahidi. Amesikia habari, kuna taarifa fulani nzuri nzuri kutoka kwa nafsi ambazo zimetoka kule. Sasa anajitahidi, anajitahidi kutokuua, anajitahidi kutokufanya nini. Anaambia Bwana, nataka tumfananie Mungu, nataka tumfananie Mungu, tufanane, tuwe kama nani? Yani Bwana, yani jitahidi, chukua tu maarifa huko. Haya, naye anachukua maarifa nafsi, anaenda, huyu ndo anaomba, oh Baba, katika jina la Yesu, oh nipe, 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 nipe. Sasa mwili unakuja unaambia tap, mwili unaambia tap, unatakiwa ufunge siku 7. Mwili unasema ah, we mimi siku 7. Ah, we Mungu amuuaji, we mimi siwezi bwana. Siku 7 mimi si nitakufa. Mwili unakataa maelezo kutoka wapi? Sasa kile Yesu anakuja, tuko sawa, ndio roho ya uzima. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Roho ya uzima inayotia mwanadamu uzima, inayotia nafsi uzima. Yesu anakuja.
Huu mwili unapigiliwa hapa. Piu, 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 piu. Yesu anakufa, mwili na wenyewe unafanya nini? Unakufa. Yesu naye anakufia zake huko, amekwenda. Tuko sawa? Alipokufa Yesu, mwili bado umefanya nini? Maana huu ulikuwa na sheria ya nini? Sema na mimi, sheria ya nini? Ya dhambi. Mwili umejaa nini? Yesu anasema dhambi ime, taarifa za dhambi zime. Anatoka pap, anaenda kuzimu. Shetani, mwangalie shetani. Shu. Anamwambia, unaona ule mwili? Nimekumaliza sijakumaliza? Nimekumaliza sijakumaliza? Nipe funguo. Funguo za nini? Funguo za nini? Kuzimu, ambazo zilikuwa zimemfanya huyu mwili awe na taarifa za kuzimu badala ya taarifa za wapi? Shika, kuna mtu ananielewa? Anamwambia imekwisha, imekwisha. Anatoka Yesu sasa, pap, anakuja anafungua watu, anafungua watu, fungua, fungua, toka, toka, kimbia, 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 ondoka, huku sio kwako, kimbia, kimbia, kwenda, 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 toka, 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 toka. Anawafungua watu wote, anawaweka huru. Alafu anakuja, anakuja. Sasa, siku ya tatu bado haijafika. Siku ya tatu bado haijafika. Mwili uko pale. Nataka unielewe kitu hapa. Njoo kae, njoo kae, njoo kae. Rudini, mmeshafunguliwa, mmewekwa huru. Haleluya. Funguo anayo. Tuko sawa? Funguo anayo. Hii funguo ilikuwa ndio imebeba hukumu. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Hii funguo ndio ilikuwa imebeba hukumu. Na ndio maana anasema sasa basi hakuna hukumu ya nini? Ya adhabu, kwa sababu adhabu ilikuwa ni mauti. Mimi si nimeshakufa? Mwili si umeshakufa? Nimekufa. Na ndio maana Paulo mahali pengine anasema nimekufa pamoja na Kristo. Ha, sio mimi tena ninayeishi bali Kristo ndani yangu. Ngoja, ngoja nikwambie, huyu jamaa amekufa hoi bintabani, hana mbele. Funguo ya adhabu, adhabu, adhabu nimeishika wapi? Mkono. Yesu amechukua funguo ya adhabu iliyokuwa wewe, shetani akishakudanganya anakufungia. Unasubiria nini? Hukumu yako. Yesu kafungua pap. Sasa kwa sababu umemfuata Yesu, hauna tena hukumu ile iliyokuwa wakati ule uliotakiwa uipate. Tuko sawa? Hakuna mtu ananielewa? Hii siku ya pili, sema siku ya pili. Asema tena vizuri, siku ya pili. Sasa anatoka siku ya tatu mwanaume pap. Unakumbuka wakati ule huyu alikuwa wapi? Nyuma. Tuko sawa? Wakati huu sasa anasema hivi, sikiliza, sikiliza, anasema hivi, sikiliza, kwa sababu sheria ya roho wa uzima, sheria ya roho ya uzima ule ulio katika Kristo Yesu baada ya kufufuka kutoka katika wafu. Hebu sema amina. Aya. Baada ya kufufuka kutoka katika nini? Wafu. Inafanya nini? Inasema nini? Imeniacha huru, imeniacha huru, imeniacha huru, imeniacha huru, mbali na sheria ya dhambi na nini? Kwa sababu dhambi na mauti nilishavifanya nini? Imekwisha. Alafu anasema kitu sasa, nataka uelewe pale. Maana yale yasiyowezekana kwa sheria. Unakumbuka huyu bwana alikuwa anamwambia usiue, usiue, usifanye nini. Hey, jamani, jamani. Hey, ilikuwa ni kama sheria huku kwake kwa sababu anashindwa kung'ang'ana. Na huyu bwana mwili anashindwa kukecha kuendana na vile ambavyo anafanya nini? Anaambiwa. Kwa sababu gani? Ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, kwa sababu ya nini? Hivi mnasoma Biblia kama mimi pale? Hebu tusome wote. Maana yale yasiyowezekana, 1 2 3 go.
Mmesikia? Twende. Ili maagizo yatimizwe. Manake kumbuka wakati ule tulikuwa tunahangaika namna gani tutafanya. Natamani kumfanania Mungu. Mwili unaniambia huwezi kumfanania Mungu. Sawa? Kuna mtu ananielewa ninachosema hapa? Ay, ay, ay. Natamani uende kwenye hiyo dimension. Sasa anasema ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi tusioenenda kwa kufuata mambo tena ya nini?
Ya mwili.
Aha, mambo ya nini? Kwa sababu mwili ulifanya nini? Ulikufa. Kwa sababu mwili ulifanya nini? Bali mambo ya huyu, kufufuka kwake huyu ndiye analeta uzima. Wapi? Huyu ana sura na mfano wa Mungu, lakini hana Roho Mtakatifu. Na ndio maana alikuwa anapambana na mwili. Sijui kama kuna mtu ananielewa hapa. Ana sura na mfano, anampenda Mungu, amina. Sijui kama unanielewa. Anatamani kuwa kama Mungu, amina. Anatamani kuomba, amina. Akimwambia huyu amejaa maarifa ya nini? Ya mwili. Kwa hiyo hawezi kufanya nini? Kukubaliana na hiyo taarifa. Tuko sawa? Sasa kitu gani Roho anakuja? Anasema hivi, anakuja sasa kumtia huyu uzima. Pap! Uzima anaomtia huyu unafanya huyu awe na mamlaka, sio tena ya kuamriwa kitu gani cha kusikiliza na kitu gani sio cha kusikiliza. Anamfanya awe na mamlaka, atakachokisema nafsi itasikiliza, na mwili ulishakufa unafanya. Na ndio Paulo anasema si mimi tena, si mimi tena ninayeishi, bali Kristo ndani yangu. Pigia Yesu makofi kama unaelewa. Haya, nendeni mkakae, nitawaita. Haleluya. Huyo ni Bwana, huyo ni Bwana, huyo ni nani? Huu ni Bwana, huyo ni nani? Huyo ni Bwana Yesu. Si ungempigia makofi huyo Bwana? Hii! Umeelewa? Sasa choka. Vijana mmechoka? Haya, anasema kwa maana, sikiliza sasa, wale wanaofuata mwili huyafikiri mambo ya, bali wale waifuatao roho huyafikiri mambo ya. Twende, mnaelewa? Lakini si mmesha lile ndo limemaliza sura nzima. Hichi nilichokifanya hapa ndio kimemaliza sura nzima ya naamini sura nzima ya Warumi. Kwa kuwa nia ya mwili ni nini? Lakini unakumbuka nini Yesu alikifanya kwa habari ya mwili na mauti? Alifanya nini Yesu? Sema aliua, aliumaliza, ulikwishaga. Ha. Bali nia ya roho ni uzima na sikiliza, kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu. Mnakumbuka walivyokuwa wanapambana? Mnakumbuka walivyokuwa wanapambana? Kwa maana haitii sheria ya nani? Wala haiwezi. Wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Ndio maana unaweza ukafunga siku 40, lakini kwa sababu unaufuata mwili hakuna matokeo. Ona, lakini ikiwa Jesus. Hapa wanakwangu wazuri, mtafute wimbo. Hapa kuna wimbo mzuri sana. Anasema lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Mnaona yule Roho wa Mungu alivyoingia ndani ya yule mtu? Mliona? Wengine wamesahau. Mliona? Yep, akaingia ndani yenu. Nini? Ninyi hamfuati mwili bali mwaifuata nini jamani?
Lakini mtu awaye yote asipokuwa na roho wa Kristo, huyo si wake. Na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu ai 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 ai. Kwa sababu ya dhambi. Manake Kristo akiwa ndani yenu, mwili hauna function. Nilipenda kuna mmoja alikuwa anaongelea somo la utumishi. Ni wewe? Ndio saa ile unaambiwa mtumishi, tunaondoka hapa tunaenda huko, umekufa. So, sasa nitalala wapi? Utalala kwenye maturubai. Mwili umefanya nini? Mwili unatamani kufanya yaliyo mapenzi ya Mungu. Manake sio mimi tena, unanielewa? Ndio saa ile, ngoja utaelewa. Mwili umekufa kwa sababu, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki. Lakini ikiwa roho ya ikiwa roho yake yeye aliyemfufua nani? Katika nini? Anakaa wapi? Yeye aliye, hebu tusome wote bwana, tusome wote. La ya haya mambo ni ya kuingia wewe mwenyewe. 1 2 3 tusome. Umeona Yesu alichokifanya? Jamaa si alikuwa amelala hapa, akamwamsha, we, akampa tena nini? Kuisha, manake kukifanya kitu kiwe live tena. Sema amen. Njooni nyewe watu wangu hapa. Yesu oye. Mwili sasa, huyu sio mwili yule, huyu amehuishwa, japo atakufa lakini amehui. Yes, utakufa kwa sababu hautaishi milele kwenye hii dunia, sawa? Huu mwili umehuishwa kwa maana ya kwamba huu mwili sasa hautamani dhambi. Tuko sawa? Nafsi iko kuwaza kwake kufanya. Unajua tunampendea Mungu wapi? Anasemaje sheria ya kwanza? Mpende wengine. Mbona mmenyamaza? Hapa ndio kwenye upendo. Upendo uzaliwa kwenye nafsi. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Upendo unazaliwa hapa. Sijui mnanielewa. Na ndio maana jitu linaweza likawa rohoni. Sema rohoni. Linanena kwa lugha, sema linanena kwa lugha. Rakakatabakata, jakakabakatukutukutu. Lakini hapa hakuna upe. Sasa yule roho aliyeingia mwilini anafanya kazi ya kutia nguvu kila eneo. Anasema, anakuja, nikupe andiko, nikupe andiko. Sema sema haraka nikupe andiko. Sema haraka nikupe andiko. Anakuja kwenye andiko Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 5, anasema tukiziangusha kila ngome, siko hapa, kila wazo, kila fikra zipate kumtii nani? Sasa ona anachosema. Sasa kwa sababu wakati ule huyu alikuwa mtumwa, mtumwa wa dhambi, lakini huyu roho anakuja kufuta neno mtumwa. Huyu ni Yesu jamani, amefufuka. Anakutana na Petro, anamwambia sikiliza, sikuiti wewe mtumwa, nakuita rafiki. Anakuja anamwambia sasa, ukishakuwa rafiki wa Mungu utatenda yale ambayo Baba anayatenda. Tuko sawa? Anafanya nini? Anatenda yale ambayo Baba anafanya nini? Si useme kwa nguvu, ambayo Baba anafanya nini? Alafu sasa huyu akishatenda yale ambayo Baba anataka, anasema kuanzia sasa tunaitwa wana. Huyu anaanza kuwa mwana. Si mnakumbuka alikuwa anabishana huyu? Walikuwa anabishana na nani? Mnakumbuka vita ilikuwa kubwa? Sasa ni marafiki. Umeona pale walipo, wakati bado ni marafiki. Nani amewaunganisha?
Anamtia uzima, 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 anatoka mwili, anakuja papa, namwambia nafsi, sikiliza, hapo nimepata vitu kutoka kwa Baba, mimi sio mtumwa tena, mimi ni mwana. Kisha mtia uzima, anasema sasa kuanzia leo hatumuogopi tena yule nani? Yule Mungu tuliyesikia ni jemedari wa vita, tuliyesikia kwamba ni gaidi alikausha bahari ya Shamu, hatumuogopi. Yule ambaye ulikuwa tukiingia lazima ujitakase mara 55, kwa sababu tayari nimeshatakaswa ndani ya Kristo, niko safi. Siko kuna mtu ananielewa? Sika kuna mtu ananielewa? Anasema sasa nikienda kwake siendi kuita kwa nguvu, Baba wa mbinguni, Baba, mbingu zifunguke. Siiti kwa fujo, manake kwake ninaita Baba, Dad. Dad, Dad, you understand? Hey, sema amen. Ai, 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 angalia. Sema Roho mwenyewe huyo Roho mwenyewe. Mmemwona huyo Roho anafanya nini? Pamoja na Roho, pamoja na Roho, kwamba hey, anasema na kama tu watoto wa Mungu. Simsome, la ya andiko soma mwenyewe. 1 2 3 go. Angalia hiyo ndio tamu kuliko. Ehe. Ai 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 ai. Ehe ehe ehe. Ai. Ehe, twende. Yaani nini na raha na neno la Mungu nyewe leo? Wewe unaona raha kama mimi? Unaipata raha? Okay, tusome kwa maana. Okay. Haya, njooni nyinyi wawili. Nyinyi watatu na wewe watatu. 1 2 3, njooni. Njooni haraka, njooni haraka. Njooni haraka nionyeshe. Haya. Huyo simba. Sawa simba. Sawa. Huyu tumpe nini? Chagua. Chagua mwenyewe. Hii ni ardhi, sawa. Hili ni anga. Tuko sawa? Mnanisikia? Huyu ni simba, anawakilisha wanyama wote na tuko sawa? Hii ni ardhi, si ndio? Inawakilisha mimea na kila kitu kilichopo. Tuko sawa? Huyu ni nani? Anga, anawakilisha nini? Nyota na nini? Msiniletee mafundisho ya kusafisha nyota, siko huko. Msiniletee uhuni wa kusafishana nyota, sawa? Mimi sio mshirikina. Twende sasa, angalia, nataka uelewe kitu hapa. Turudi kule. Sawa? Turudi kule, sema kule. Okay. Wakati huyu bwana anatawala, mnakumbuka alikuwa ni mtawala kabla Yesu hajaja kumshughulikia. Mnakumbuka alikuwa ni mtawala. Huyu mwanadamu sasa, sawa, akili yake yote, kumbuka, ilihama kwa huyu. Huyu ni Mungu. Akili yake yote ilihama kwa nani? Ikaja kwa nani sasa? Kwa mwili. Mwili unatazama vinavyo simba, hiyo nani na huyu. Hata hivi vikashindwa kufanya kama vile ambavyo Mungu alikusudia. Tuko sawa? Hivi vyote vikawa vinamtumikisha sasa huyu mwanadamu. Si mnanielewa hapo? Hivi vikawa vinamtumikisha nani? Kwa sababu ameshindwa kuendana na nini? Huku aliambiwa sura yangu na mfano wangu ili ukatawale. Huku Ana sura na mfano wa shetani ili atawaliwe. Sababu shetani mtawaliwa. Sijui kama mnanielewa. Kwa hiyo huyu sasa akija kanisani, sema ehe, akija kanisani ana kazi kubwa ya kuomba. Kwanza, ombi letu la kwanza kubwa mnalijua? Toba. Sema toba. Tunakuja toba baba. Jana tu usiku kwenye migomba. Paulina, Paulina unaniangusha dhambini Paulina. Uhuhu. Natubu, natubu, natubu. Ilibidi atubu ili akishatubu ndio aje apate nafasi ya kutawala. Si umeona hiyo ni kazi? Na kutawala hawa hawampi nafasi ya kutawala, inabidi apige magoti avisujudie. Vinaambia utapata, utapata, utapata. Na linaogopa hili kwa sababu linaogopa hata simba. Nilikuwa nawaambia wanangu asubuhi kwenye gari, umaskini ndio unatufanya tusifuge hata simba. Kule Dubai watu wanafuga simba wanashinda nazo ndani, si ndio? Kaambia sasa wewe huku huna chakula, vitoto vitaliwa. Haya. Hawa wanamtawala. Anakuwa nini? Sasa ndio mafundisho ya kuja kuisafisha nini? Nyota. Tunakuja tunasafisha. We bwana, nyota yako iliyoibiwa, nyota yako iliyopotea, sijui ni ya nge, sijui ni ya mende, tunaisafisha. Tuko sawa? Ili nyota ikisafishwa, ili hivi vitu vipate kufanya nini jamani? Kumbe hiyo ni kazi kubwa mno. Sema kazi kubwa mno, wala sio ya kwangu. Sasa unaona hivi vyote vikawa na mamlaka juu ya hivi, na havina raha hivi kwa sababu vinamtumikisha. Hivi umeshawahi kumtumikisha bosi wako ukajisikia raha? Nauliza vizuri. Umeshawahi kumtumikisha bosi wako afu ukajisikia raha kabisa na amani? Likome. Kuna namna inakwambia, ila siku akistuka siku akigundua kwamba mimi ni mjinga tu. Ushawahi kupigana na mtu afu ukarudi nyumbani unasema nimempiga, ila nimempigaje pigaje? Yule naye mjinga eh? Yule mimi wakupigwa na mimi yule. Umeshawahi kujiuliza hilo swali? Manake siku akijua kwamba wewe ni mweupe mwepesi umekwisha na urudi tena. Ndicho kilichotokea kwenye uumbaji. Sema uumbaji. Hebu sema tena uumbaji. Kilichotokea kwenye uumbaji ukawa unasononeka, kwa sababu anayekuja haji kama bwana, anayekuja anakuja kama mtumwa. Sijui mnanielewa? Huu uumbaji uliumbwa kuitikia master na sio kumuitikia slave. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Huyu bwana inabidi awe mpole, apate hawa wanaumia, wanasikitika. Mbona Mungu alivyotuumba hawa hawana shida na mwili, unanielewa? Mwili wala hauwahusu, umenielewa? Sasa mbona huyu sio kama yule ambaye tuliambiwa tuitikie kwa mwenye sura na mfano wa nani? Kumbe kapoteza nyota yake, eti anaambiwa. Nyota aliyopoteza ni ipi? Nyota aliyopoteza ni ipi? Si mmeona hata leo Jumapili makanisani tumeenda kutafuta nini? Tunaenda kubeg, tunaenda kuomba Mungu tupe. Mungu yuko huko, awape nini? Si alisema alishatupatia? Sijui kama naongea na watu hapa. Basi nitabadilisha sasa hivi. Tuendelee. Sijui kama mnanielewa hapo. Leo makanisani Jumapili ni watu ama zangu ama kuomba. Tapata nyumba nzuri na kutabiria. Naona Mercedes Benz imepaki pale nje ya rangi ya kahawia. Osha katabayaka. Yuko mtu mmoja naona unapata mashamba, unamiliki kampuni. Naona mtu mmoja biashara yake anaenda Dubai, anaanza kupanda ndege, anaanza kupanda ndege. Pokea visa ya kwenda Marekani, pokea visa ya kwenda Ulaya, nenda Dubai, nenda Sumbawanga. Sumbawanga hamna visa, nenda. Anaenda kuambiwa vitu vya nini ambavyo kimsingi akiwa bwana sawa vilitakiwa vimwambie naomba unipeleke Dubai, naomba unipeleke Dubai, naomba kampuni yangu ni kampuni. Sijui kuna mtu kama ananielewa aseme amen.
Sijui kama kuna mtu ananielewa, aseme amen. Sema tena amen. You see? Umeona sasa? Sasa Yesu anakuja kumaliza kazi. Hamalizi ili upate hii nyumba, no. Hamalizi ili upate. Sio kazi yake. Yesu aliombea watu wapi nyumba? Siku jamaa moja limemfuata, nikufuate. Anambia wewe, mimi mwenyewe kwa kulaza kichwa saa nyingine changamoto. Jichanganye. Unaweza ukaja ukajikuta tumelala juu ya mti, mimi mwenzio popote kambi. Haleluya. Yesu hakuja ili watu wapate hivi, kwa sababu vipo hivi vinasubiria. Hebu soma tena. Na kama kwa maana haya yaliyokuwa yananitaabisha, haya ya kunifanya mimi nionekane mtumwa, ya kunifanya mimi nionekane sio kitu, sina thamani, ninaenda kuabudu vitu ambavyo vilitakiwa vifanye nini. Sasa hivi mtu anaweza akaabudu chupa hii akaiweka pale chumbani akasema na kunywa kidogo, kesho tena kidogo, hivi hivi. Kuna mtu ananielewa hapa? Lakini anasemaje sasa? Kwa maana hapo ndo nataka msome kwa sauti zenu zote sasa. Moja mbili to. Ai, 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 ai. Awa, hebu soma tena kwa nguvu ulipate hiyo. 1 2 3. Sasa ngoja nikuonyeshe mwana wa Mungu anavyofunuliwa. Ngoja nikuonyeshe mwana wa Mungu anavyofunuliwa. Huyu akija, umekumbuka mwili umefufuliwa pamoja na Kristo. Kwa hiyo sio mwili tena unaoishi. Tuko sawa? Tuko sawa? Tuko sawa? Hii nafsi ndio inayofanya kazi kwa taarifa yenu. Manake hii ndio inaamua. Tuko sawa? Ikikosea maarifa hii imepotea. Tuko sawa? Haya, anakuja huyu sasa aliyemtia huyu uwezo. Pap. Haya, tembea. Mpe uwezo, mpe uwezo. Pap. Piu, piu, piu. Haya. Wewe mpe uwezo mwili sasa. Pa, pa. Haya, nyie shangilieni maana mfalme anakuja. Nenda, wewe ni mwana wa Mungu, ni mrithi pamoja na Kristo. Pamoja na Kristo, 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 pamoja na Kristo. Ukisema wakae chini wanakaa, kaa chini. Ukisema simama wanasimama. Ukisema nendeni mkakae wanakaa. Maana sio mimi tena ninaishi, bali Kristo ndani yangu. Pigie Yesu kelele za shangwe. Hallelujah. Hallelujah. Now you go back. Thank you. Wapigieni makofi mengi sana. Woo! Woo! Hey! Si umeona? Si umeona? Viumbe vyote. Dhambi ilifanya viumbe vyote vinyong'onye, sababu aliyetakiwa kuvipa afya hakuwa na afya. Sasa sikiliza, anasema hivi, kwa maana viumbe vyote pia vilitiishwa chini ya ubatili, si kwa hiari yake. My God, poleni viumbe, poleni, poleni, poleni. Si kwa hiari, ila kwa sababu yake yeye aliye nini? Aliyevitisha katika tumaini. Sikiliza, kwa kuwa viumbe vyenyewe navyo vitawekwa huru. Ai, ai, ai. Maana yake sasa hii ni level tunaingia sasa. Vitu vizuri kwa nini vipatikane baa peke yake? Nauliza, kwa nini majengo mazuri ni kumbi za starehe? Kwa nini sio makanisa? Kwa nini? Nyie hamjawahi kujiuliza kwa nini makanisa yetu ni mabati mabati, tutafikiri tunasubiria kufa kesho? Kwa nini? Hivi naongea na watu hapa, kwa nini? Anasemaje? Vitatolewa Viwekwe huru kutoka kwenye nini? Utumwa wa uharibifu, kwa sababu vinaenda kutumikia uharibifu. Hivi si kuna mtu kama ananielewa? Vile vitu vizuri ambavyo vilitupasa tuwe navyo sisi vinaenda kutumikia nini? Uharibifu. Sasa kwa sababu mwana yuko ndani, come on, come on, come on, come on, come on, tunachukua vile ambavyo ni vizuri vya ubora uliopitiliza ndio vije vilitumikie. Anasema vipate kuwa huru na uhuru wa utukufu wa watoto wa Mungu. Manake unavyotokelezea waone utukufu wa Mungu.